Nikukaribishe Love Life Academy, na leo Mungu amenipa neema nikufundishe kitu kitakachoweza kusaidia kwenye safari yako ya uchumba, safari yako ya mahusiano ambayo unahitaji umiliki, ufurahi, upendwe na ukubalike. Sasa leo tuna topic nasema hivi kwamba sababu 5 kwa nini wanaume wanaanza kukujali au yule mpenzi wako au mwanaume wako ndani ya ndoa aliyeanza kukupuuza na kutokujali ataanza kukujali pale unapoacha kumjali na unapoacha kumlilia. Kumbuka nature ya mwanadamu iko hivi, kile unachokililia, unachokiona cha thamani, kile kitu kinakuona cha kawaida. Ndio maana wewe unapokuwa na bosi wako, wewe unamheshimu na kumuona ni kama msaada kwako. Yule yule ndo anayekupuuza na kukudharau, kwani ni kama mtumwa kwake. Unapoona labda ni rais wa nchi au mbunge au mtu mkuu mwenye cheo, ina maana unaenda kama kwa heshima na kumuona ni mtu mkuu. Ina maana yeye kwa muda huo anakuchukulia wa kawaida na anaweza kudharau na kufanya chochote na kukujibu vyovyote. Kwa hiyo kitu chochote kilichoko juu ina maana kiko superior, kilikoko chini ni dhaifu na kinadharaulika. Kukianza kumfanya mwenzi wako superior, kuona huwezi ukaishi bila yeye, kianza kumpa thamani kupita thamani ulionayo wewe, yule mtu sio kusema unatengeneza upendo zaidi, unazidi kujidhalilisha na mwisho wa mwisho atakudharau. Nasema hivyo kwa nini? Mungu ameandika kwenye neno lake, amesema tuwapende majirani zetu kama nafsi zetu. Kwa nafsi yako ukiona ni dhaifu mbele ya mwanadamu yeyote duniani, ina maana wewe utakuwa subordinate na utaendeshwa, utadharaulika na kupelekeshwa kama gari bovu. Iwe ni kwenye siasa, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye kazi, kwenye kila kitu. Kila mwanadamu heshimu, lakini usimuone ni bora zaidi yako. Bila kujali na kazi kubwa, ni mfanyabiashara mkubwa, labda ni rais au ni mpenzi wako, unahisi kuchanganyikiwa kwa ajili yake. Unapoona kitu chochote umekiona superior zaidi yako na kina thamani zaidi yako, ina maana wewe hayo sio mapenzi ya Mungu. Ina maana hapo wewe umemdharau Mungu, kwani yeye aliyekuumba ameweka sura na mfano wake ndani yako. Kwa hiyo wewe ni wa thamani zaidi ya mtu yeyote duniani, na wewe thamani yako inaweza kuwavuta wengine, na thamani yako unatakiwa uwape wengine kama jinsi unavyojithamini. Huwezi ukaniambia mtu yeyote unampenda, unamkubali, unamheshimu na kumthamini zaidi ya wewe unavyojiheshimu, unavyojithamini, unavyojikubali. Jua wewe ni mnafiki na unayoyafanya hayajengi, yatakuharibu, yatakubomoa na utakuwa inferior na utadhalilika. Sasa haya nakufundisha ni sababu 5 kwa nini pale unapoacha yule mpenzi wako kumjali sana, ataanza kukujali na kukupigania na kukukimbilia na kudata kwako. Cha kwanza, jua walihisi wanapendwa sana na hawawezi kuachwa, kwa hiyo walianza kukupuuza. Kitu chochote kinachojihakikishia usalama, ina maana kitatembea kwa ujasiri na wengine kitawadharau. Kwa hiyo kwa sababu walikuwa kwenye state hiyo, unapoanza kutowajali, ina maana wanaanza kupata majanga. Kwa sababu mwanzo walikuwa wakujali kwa sababu walihisi walipendwa. Mtu yeyote anayependwa anajisahau, anaona ni kama haki yake. Lakini kumbe kila mwanadamu anahitaji hicho kitu. Kwa hiyo wewe unayependa sana, anza kupunguza ili nyote mbalance, na hapo ndipo mtathaminiana. Lakini cha pili, kuna vitu walikuwa hawajui kuwa ni vya thamani kwako, kwa hiyo walivipuuza. Kwa hiyo ulipoacha kuwajali, ndipo wanaanza kuvifata, kuvitafuta, na hapo ndipo utashangaa wataanza kukujali na kuanza kufanya yale mambo ambayo walipuuza kuyafanya. Ulishawahi kuona ulikuwa na mwanamke labda anakwambia nifanyie kitu fulani, unakataa, lakini baadaye akajiondoa kwako, baadaye ukalazimisha hata kumfanyia zaidi ya kile kitu. Wengi hiyo imewatokea na wengi wanapata madhara kwa hiyo. Kwa hiyo bora fanya mapenzi mazuri na ya Mungu pale unapokuwa na mtu yeyote anayekupenda, mpende, mthamini, mheshimu, kwa sababu kupendwa ni thamani. Ni wangapi wanatafuta upendo, lakini wengi wanapopendwa wanaota kiburi, wanaota mapembe. Ndio maana wanapoanza kuachwa ndipo wanaanza kupaniki na kuanza kudata Kuchanganyikiwa na kutetereka. Lakini tatu, wanahisi kupoteza, hivyo lazima watetee kile wanachotaka kupoteza, ndio maana wataanza kujali. Nne, ni kitu kinapoenda mbali kinaongezeka thamani. Chukulia mfano mzuri tu, bidhaa. Bidhaa unapokuwa nayo kwa wingi utaipuuza, utaidharau. Inapoanza kupotea ndipo inapanda bei, inapanda thamani, na muda mwingine utaweka akiba nyingi zaidi. Lakini chukulia nguo, nguo unaweza uwe nayo uione ni ya kawaida, lakini inapochanika au inapoanza kupotea au ikipotea, ndipo utaanza kuikumbuka. Simu ulikuwa nayo unairusharusha, unaiona ya kawaida, inapopasuka ndipo unaanza kutambua thamani yake. Utapoanza kukosa kuwasiliana, unapoanza kukosa kuchati, ndipo unaanza kugundua, oh, simu hii ilikuwa na thamani. Wengine kompyuta walikuwa wanazichezea, wanazipoteza. Zinapoharibika kwa sababu ya kuzichezea au kuziharibu wenyewe, baadaye wanaanza kujuta. Na wewe kitu chochote ulichonacho ni cha thamani kwenye maisha yako, hakikisha unakitunza, unakijali na unathamini. Kumbuka kipo kwa muda huo ili kukusaidia. Sasa unapoanza kukipuuza kikaondoka, baadaye utaanza kuhangaika kukirudisha. Ndio maana fedha inapokuwa kwenye tundu la choo, inakaribia kudondoka kwenye tundu la choo, utapambana kwa namna yote uiokoe ile kuliko ile ambayo iko kwenye meza yako imetulia na haina pa kwenda. Kwa hiyo lazima kabla ya kufika kwenye pressure ya kuja kukirudisha kitu kwa pressure, tengeneza mazingira rafiki, wekeza sawa, ishi maisha ya upendo na furaha hapa duniani. Kumbuka kile unachokiumiza utaumia wewe, kile unachopanda utavuna wewe. Wewe leo unapanda chuki, unawaumiza wenzako, unawatesa wenzako kwenye mahusiano, ni mwanandoa wako unamtesa, ni mchumba wako umeahidiana kuoana, kumbe ukamchezea, ukampoteza, mwingine ukamzalisha. Haya yote umeyafanya yatakuhukumu. Na wewe dada, leo ulikuwa umeshakubaliana kuoana na mtu kabisa, amelipa mahari, amefanya, leo baadaye umekuja umepata kitu ukashawishika. Haya yote utakuja kuogelea majanga, kwani ndoa yako haitokuja kuwa na furaha. Na kumbuka, yule aliyesaliti atasalitiwa, anayeumiza ataumizwa, anayetesa atateswa, anayefanya baya kwa mwingine baya litamrudia. Kila anayechimba shimo ni lazima utumbukie, hata kama sio leo, kesho au kesho kutwa itakutokea. Lakini pia tano na mwisho, umeondoa uwekezaji, hivyo faida ya bure haipati tena. Kwa hiyo anastuka na anaanza kuitafuta kwa spidi. Akianza kuitafuta kwa spidi, ndipo unashangaa anaanza kukujali ili huenda apate ile faida aliyokuwa anaitafuta. Wengi wa dada walikuwa wanajitoa kwa wakaka, wanaachilia miili yao, walipo wakaanza kudharaulika, wakadhalilika. Lakini walipoacha kutoa miili yao, leo wanatafutwa kama almasi. Wakaka wengi walikuwa na wadada walikuwa wanawajali sana, walipoacha leo wadada wanahangaika. Wababa wengi kwenye ndoa walikuwa wanawapuuza wake zao, walipoachwa leo wanahangaika, na wamama hivyo hivyo. Kwa hiyo kile ulichokipata kinakuthamini, kithamini. Kinachokupenda kipende, rafiki yangu. Kumbuka wewe unayedharau, unaowatesa wengine, ipo siku hayo yote yatakupata. Ni muda wako wa kuomba rehema, kurudi kwenye misingi ya Mungu, kuacha mambo yote yasiyompendeza Mungu na kurudi kwenye misingi ya ndoa njema, misingi ya uchumba sahihi unaozingatia kanuni za Mungu, sio kanuni za shetani, mungu wa dunia hii. Wengi vijana wamepotea, wengi wa mama na ndoa nyingi zimevunjika. Si kusema zingevunjika, ila ni kwa sababu sisi tumeasi na tumemwacha Mungu. Rudi kwenye misingi, mwamini Mungu, acha mambo ya ajabu ya kishetani ili Mungu akusaidie na okoe ndoa yako na uchumba wako na maisha yako. Zingatia kanuni za uchumba na ndoa. Vitabu ninavyo, ushauri ninao. Unaweza kutufuata, tupo Kimara Korogwe, tupo kanisani hapa masaa 24 siku 7 za wiki, kila siku tupo ili tukuhudumie bure hapa kanisani. Lakini ukitutafuta kwenye mitandao au ukitutafuta kwa njia ya simu, jua moja kwa moja tutazungumza na wewe na tutajua tutakusaidia vipi na utapata matokeo kirahisi hadi wewe mwenyewe useme nilikuwa wapi. Wengi ninapowashauri wanaanza kujuta kwa nini hawakujua mapema siri hiyo, lakini wanakumbuka kuvuta shuka Kucha. Lakini mwisho wa mwisho nikiwashauri, nikiwaongoza, wanarudi kwenye misingi na wanakuwa nyota na watu wakuu. Unataka kuvutia kwenye ndoa, unataka kuvutia kwenye uchumba, unataka kuwa mtu nyota duniani, unataka kuwa mfanyabiashara mkubwa, unataka kuwa maarufu, unataka kufanya mambo makubwa hapa duniani kirahisi. Kumbuka Mungu amenipa neema, nitakusaidia kirahisi, na kwa jina la Yesu mambo yako yote yataenda vizuri sana. Usiogope chochote, yote yanawezekana kwa anayeamini. Kwa Mungu yote yanawezekana, lakini pia kwa Yesu utang'ara tu. Nawapenda sana. I love you so much. Thank you.